Tuendelee na taarifa zetu za NTV ya Dhuhuri. Muungano wa makanisa humu nchini sasa wanataka mauaji ya Shakahola yanayohusishwa na mhubiri wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie yachukuliwe kama jambo la mtu binafsi na wala sio makanisa yote kwa jumla. Mwenyekiti wa NCCK kaunti ya Kilifi Alfred Magambo anasema kuwa Wakristo na hata Waislamu katika imani zao hawatoi mafundisho yenye itikadi zinazochipuka huko Shakahola. Akiongea na wanahabari wakati wa kongamano la kujadili amani na maendeleo katika jumba la Juaba mjini Kilifi, Magambo amewataka viongozi hao wa dini wawe chini ya mwavuli wa NCCK ili mtu akianza kukosea anashauriwa na pia kupewa mwongozo na mwavuli huo. Ustadhi Rashid Hassan Warioba aliunga mkono uamuzi huo huku akisema kuna baadhi ya viongozi wa kidini wanaotumia dini kwa manufaa yao kibinafsi.
Especially hilo swala la Shakahola lichukuliwe as an individual person na jambo la sheria lifuatwe kisheria, maana sisi ni viongozi wa dini wala si wanasheria. Kwa hivyo ikikutwa kwamba ana hatia na kiongozi mwingine akitokea na jambo hilo achukuliwe as an individual, isichanganywe pamoja.
Kwa mtu kama huyo ama kwa watu kama hao ambao wameingia pale kwa maslahi yao ya kibinafsi na kisha wakawa ni wenye kuleta vurugu katika swala kama hilo ama jambo kama hilo, ziko sheria, there are channels to be followed kwa mtu kama huyo awe ataweza kuchukuliwa hatua kiserikali.
Na mtazamaji, viongozi wa madhehebu mbalimbali